Kweli?
Hapo ni kweli.
Kwa hiyo umetoka hapa leo ukifahamu kwamba kuna Mungu kando na kuna Yesu kando. Si ushafahamu?
Kweli sawa.
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili sasa, nisikilize vizuri. Huyu Yesu wewe unamwamini kama nani?
Kama Mesia, kama Mwokozi.
Kama Mesia, kama Mwokozi.
Yes, ndio.
Hapo naamini vyema, hapo naamini vizuri. Maanake na sisi tunamwamini Yesu kama Masihi. Ndiyo katika Qur'ani tunaambiwa Masihi Isa bin Maryam. Kwa hiyo tunamwamini kama Masihi. Ushapata vizuri?
Nakupata.
Kama Mwokozi vizuri, maanake amekuja kuokoa wana wa Israeli kutokana na dhambi na kuwapeleka katika njia ya wokovu, yaani njia ya kupata uzima wa milele. Na hiyo pia tunakubali. Sisi hatukatai kama Yesu ni Masihi, hatukatai kama Yesu ni Mwokozi. Hiyo unaamini vizuri, shampata vizuri.
Nakupata.
Lakini sasa swali ni hili, ni Mwokozi kwa nani?
Kwa wote wanaoamini yeye.
Hapo sasa ndio umekosa.
Hapana, hapo ndio mimi kwangu naona sasa.
Hii part B ndiyo umekosea, kwa sababu part A yeye ni Masihi na yeye ni Mwokozi, hii umepata. Lakini kuamini kwamba ni Mwokozi kwa kila mtu, hapa ndio unakosa, kwa sababu Biblia inakataa. Hebu mpatie huyo 5:31 Matendo.
Matendo 5:31 inasema
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Hebu mpatie huyo kidogo. Ndugu yangu, hebu nikumbushe jina lako.
Yes. Naitwa Leonard.
Leonard.
Yeah.
Ulikuwa unaenda kanisa gani?
Hii ya Sunday, sasa sitakwambia jina lakini mimi hushiriki Sunday tu.
Hata sitaki kujua. Kwa hiyo unashiriki Jumapili, sio Jumamosi.
Ndio hiyo. Hapana.
Sasa unasema mwalimu amekudanganya wapi?
Sijasema amendanganya, ile kwa namwambia ni kuwa yeye anatoa maneno ndogo ndogo. Hajasoma ile story mzima kenye ilikuwa inaeleza hapa ama si unajua Bible huwezi soma tu tutoe maneno moja moja ndogo ndogo. Sasa ukitoa hivyo hata wewe mwenyewe utachanganyikiwa, ona. So hapa yeye ametoa maneno kulingana vile yeye anafikiria, ona.
Okay. Okay, sasa wewe ulikuwa unafikiriaje kwa maneno yake?
Nafikiria venye anatuambia hapo si kweli kulingana vile amesoma.
Sio kweli.
Ndio hiyo.
Kwa hiyo iliyo kweli ni kwamba Yesu ni Mungu mkuu.
Hiyo kwanza ni imani yangu kulingana na mimi naamini hivyo.
Waona
Kwa Biblia, kwa maandiko pia hapo imeandikwa hivyo.
kwa Biblia imeandikwa wapi hivyo?
Yes. Nilipoingia hapa nilisema kuwa mimi si msomaji sana, so kutoa maandiko exactly penye iko itakuwa vigumu kwangu.
Kwa hiyo wewe sio msomaji.
Mimi nimesoma tu kidogo kidogo, sio ile msomo.
Okay.
Unajua kuna ule mtu ameweka kwa roho yake kabisa, hata kuuliza jambo fulani kuhusu Bible yeye anafungulia mara hiyo, lakini mimi itakuwa vigumu kidogo kufungua, lakini mimi huamini na pia nikisikia neno huwa najua kwa Biblia imeandikwa hivi, lakini labda nisahau ukurasa kwenyewe, unaona?
Kwa hiyo wewe si msomaji, lakini kwa imani yako unajua Yesu ni Mungu mkuu.
Mimi sio msomaji sana, lakini mimi husoma kidogo kabisa kwa roho moja bila tashwishi wala nini. Naamini kwa roho yangu yote kabisa.
Lakini wewe maandiko haujui iko wapi, sio?
Ya jua moja moja ndio nakwambia.
Aya, mpatie huyu nikuoneshe kitu. 22:29 Mathayo. Sikiliza maandiko haya taratibu, alafu namuona Yahya amefika sasa, sijui itakuwaje hapo. Haya, ndakupa tu, ilikuwa ni naona imepotea sasa na kulikuwa kuna program hapa.
22:20
22:29 Mathayo.
inasema mwalimu, Yesu akajibu
Naam. Yesu akajibu akawaambia, kwa nini?
akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Wala mpatie huyo. Kumbe mtu ambaye hajui maandiko ni mtu amefanyaje?
Amepotea, lakini sio tu kutojua maandiko.
Tunaenda taratibu. Kwa hiyo kwa sababu hujui maandiko umefanyaje?
Sijapotea.
Hujapotea.
Sasa nimepotea, kupotea kwangu ni wapi kwanza?
Mpe huyo nikuoneshe pahali umepotea. 14:28 Yohana. Hapo ndo mahali umepotelea. Wewe hujui maandiko, ndio maana unakuja unatufasiria kwamba Yesu ni Mungu. Haya, Yesu ni Mungu mkuu wapi? Sijui maandiko. Yesu anasema Asiyejua maandiko amepotea. Bimaana wewe ulivyokaa pale, kwa kutojua kwako maandiko ndio imekupoteza. Ukatuuliza, mimi nimepotea wapi? Jibu ndio hii 14:28. Angalia mahali umepotea. Twende.
Inasema mwalimu, msikie kwamba
Naam. Mlisikia ya kwamba nini?
mimi naliwaambia naenda zangu,
Unaona maneno haya anazungumza Yesu. Yesu anasema mlisikia kwamba naliwaambia naenda zangu. Haya ni maneno ya Yesu, anazungumza na wanafunzi wake kwamba yeye aliwaambia kwamba anaenda zake. Twende.
tena naja kwenu,
Haya,
tena naja kwenu.
sawa.
Kama mngalinipenda
Kama mngalinipanda
mngalilifurahi, kwa sababu
mngalifurahi, kwa sababu Yesu anasema kama wao wangekuwa wanampenda Yesu wangefurahi. Anasema wangefurahi kwa nini? Anatoa sababu. Anasema kwa sababu hii gani?
naenda kwa Baba.
Naenda kwa Baba. Twende.
Inasema kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana mpe huyo. Yesu anasema anaenda kwa nani?
Kwa Baba
Baba ni nani?
ndiye Mungu
Ni Mungu. Na anasema kwamba Baba ni mkuu kuliko nani?
kuliko yeye,
Kwa hiyo inamaanisha Mungu ni mkuu kuliko nani?
kuliko Yesu.
Kwa hiyo kuna Mungu ambaye ni mkuu na kuna Yesu ambaye ni mdogo. Kweli?
Hapo ni kweli.
Ni kweli. Unaona mahali ulikuwa umepotelea. Kwa hiyo ile kusema kwamba sisi tunafundishwa na pasta amesema maneno hayo, achana nayo, fuata maandiko. Ukifuata maandiko uzima wa milele unapata. Ukisikiliza ya watu motoni unakwenda.
Lakini siwezi fuata maandiko ya Quran ya Biblia.
Ushasikia? Wewe fuata tu ya Biblia.
Ndio hiyo sasa.
Wala mimi sina tabu. Mwenyezi Mungu anatuambiaje katika Qur'ani? Mwenyezi Mungu anasema alladhina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfuru bihi 2:121 Qur'ani.
Madakika zangu
Wewe fuata yako.
sawa, lakini nasemaje?
Subiri kidogo usikie. Subiri kidogo. Fuata yako, unasikia? Yako ukiifuata itakuelekeza kwa Mungu. Lakini ukiikanusha yako hata Qur'ani utaikanusha. Ndio Allah anasema alladhina atainahum kitab, wale tuliopewa kitabu hiyo wakaisoma inavyotakana kuisoma wataiamini Qur'an. Na ukiona mtu anakataa kitabu chake hata Qur'ani anakataa. Nisomee 2:121 alafu Yahya uje upande huu.
Inasema mwalimu, wale katika ahli kitab
Walio katika ahlul kitab, yani Wakristo.
tuliwapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi,
Twende Taurati, Injili, Zaburi. Wakaisoma Taurati, Zaburi na Injili
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, bila ya kupotoa tafsiri yake
bila kwenda kona kona.
wala kutoa hili au kutia lile. Hao huamini hii Quran.
Kwa hiyo Biblia ukiisoma vizuri na ukaifuata vizuri hautakuwa na shida ya kuiamini Qur'ani. Lakini ikiwa wewe unaikanusha Biblia yako, hata Qur'ani utaikanusha. Mfano tu, angalia wakati Jafar bin Abi Talib alipoenda Ethiopia akikutana na Najash. Najash alikuwa ameamini kitabu chake. Aliposomewa maneno ya Qur'ani alikubali, akasema hii inatoka katika source moja. Sasa ukiikataa kitabu chako na Qur'ani utaikataa. Ukiikubali kitabu chako na Qur'ani pia utaikubali. Kwa hiyo wewe sijakulazimisha amini Qur'ani, wewe soma kitabu chako uiamini, inatosha kukuelekeza katika njia sawa. Tunapata kitabu inasema kuna Mungu na kuna Yesu, si ni kweli?
Hapo ni kweli.
Kwa hiyo umetoka hapa leo ukifahamu kwamba kuna Mungu kando na kuna Yesu kando, si ushafahamu?
Hapo ni sawa.
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili sasa, nisikilize vizuri. Huyu Yesu wewe unamwamini kama nani?
Kama Mesia, kama Mwokozi.
Kama Mesia, kama Mwokozi.
Yes,
Hapo naamini vyema, hapo naamini vizuri. Manake na sisi tunamwamini Yesu kama Masihi. Ndiyo katika Qur'ani tunaambiwa Masihi Isa bin Maryam. Kwa hiyo tunamwamini kama Masihi. Ushapata vizuri?
Kama Mwokozi vizuri, maanake amekuja kuokoa wana wa Israeli kutokana na dhambi na kuwapeleka katika njia ya wokovu, yaani njia ya kupata uzima wa milele. Na hiyo pia tunakubali. Sisi hatukatai kama Yesu ni Masihi, hatukatai kama Yesu ni Mwokozi. Hiyo unaamini vizuri, shampata vizuri.
Nakupata.
Lakini sasa swali ni hili, ni Mwokozi kwa nani?
Kwa wote wanaoamini yeye.
Hapo sasa ndio umekosa.
Hapana, hapo ndio mimi kwangu naona sasa.
Hii part B ndiyo umekosea, kwa sababu part A yeye ni Masihi na yeye ni Mwokozi, hii umepata. Lakini kuamini kwamba ni Mwokozi kwa kila mtu, hapa ndio unakosa, kwa sababu Biblia inakataa. Hebu mpatie huyo 5:31 Matendo.
Matendo 5:31 inasema, mwalimu wangu,
Hapa tu ndiyo umekosea, lakini kwingine kote ushapata. Twende.
mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
awe mkuu na Mwokozi,
Unaona, huyo mtu ameletwa awe mkuu na mtu huyo ameletwa awe ni Mwokozi. Kwa hiyo hapo tunapata kama Yesu ameletwa ili awe Mwokozi. Tuko pamoja?
Ndio hiyo.
Haya, tuendelee na andiko.
awape Waisraeli toba,
Awape Waisraeli toba. Hebu rudia tena asikie.
awape Waisraeli toba, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Rudia mara ya tatu. Na nini? Hebu mpatie rafiki yangu. Habari hizo umezipata?
Nimeipata.
Kwa hiyo Yesu ni Mwokozi kwa nani?
Kwa wanaoamini
Andiko ishasema.
Waisraeli, sio
Kwa hiyo ni Mwokozi kwa nani?
najua Waisraeli hiyo ilikuwa
Angalia ndugu yangu, nimekusomea aya katika Qur'ani. Kama kitabu chako utakiamini na Qur'ani utakiamini. Kama kitabu chako utakikataa, hata Qur'ani utakikataa. Tayari wewe unaanza kuonesha dalili ya kukataa kitabu chako. Kwa hiyo subiri kidogo, unakataa kitabu chako, maanake Biblia kitabu chako Mkristo.
sijakataa kitabu changu naiamini. Ndio hiyo
Na ikiwa utakikataa, hata Qur'ani utakataa, kwa sababu yote ni ya Mungu. Biblia inasema Yesu ni Mwokozi kwa watu gani?
Waisraeli.
Kwa Waisraeli. Na wewe ulikuwa unasema ni kwa watu gani?
Ndio nakwambia maandiko ni vile siwezi nikakutolea kwa maana mimi si msomaji sana, lakini nafahamu kuwa yeyote ambaye anaamini
Asante. Asante. Kwa hiyo wewe hawezi ukatoa maandiko.
ataokolewa.
Na subiri.
Lakini naijua iko imeandikwa.
Asante. Na maandiko inasema unapotea kwa sababu haujui nini?
Mimi sijapotea.
Ndio sababu.
Unajua kitu cha muhimu kwa Kikristo ama kwa imani yoyote ile ni kuamini. Unaona?
Aya, subiri sasa.
Ukiamini tu ndio hivyo.
Subiri.
Si hata kama hujui lakini umeamini.
Subiri. Ukisema kwamba ukiamini imetosha ni makosa. Maanake hata Ibilisi anaamini na akisikia jina ya Mungu anatetemeka. Lakini makosa ya Ibilisi hafuati maandiko. Makosa ya Ibilisi hana dini. Kwa hiyo ukisema kwamba wewe umeamini, wewe ni sawa tu na Ibilisi. 2:17.
Hapo ni uongo kabisa.
Let mpe huyo 2:17 Yakobo. Usiseme tu nimeamini.
Quran iko tofauti sana na Biblia.
Ndio hiyo.
So ukisoma utumie Quran eti kwa unionyeshe nimepotea hapo.
Sisomi Qurani. Angalia. Subiri. Sisomi Qurani. Niko kwa Biblia. Yakobo ni kitabu kiko kwa Biblia.
Sawa sawa.
2:17 Yakobo.
Kwa najua.
Wewe ukiamini tu ati mimi nimeamini, wewe unakuwa sawa sawa na Ibilisi. Maana Ibilisi ndio ameamini, lakini kitabu cha Mungu hafuati. Ibilisi ameamini lakini hana dini. Kwa hiyo na wewe ukiamini na hufuati kitabu cha Mungu na hufuati dini, hapo unakuwa sawa na Ibilisi.
Ayubu au Yakobo?
Yakobo 2:17, andiko la mwisho nimpandishe nani? Yahya 2:17.
Nielekeze mwalimu.
Yakobo iko kule mwisho kwa mabarua kule. Nenda Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, upande hizo ndio iko. Nenda Waebrania, kisha utapata hapo hapo Yakobo. Kitabu kidogo tu hivi.
2:17 Yakobo.
2:17.
Wewe usione tabu ukifikiri unasema amini, nimeamini. Hata Kenya, wewe kama ni Mkenya, haitoshi kwamba una jina la Kikenya tu ukajiita pengine Waweru ama nani. Hapana, subiri subiri, mpaka uwe na ID ndio inajulikana wewe Mkenya.
Inasema 2:17 Yakobo.
Wewe kama ni dereva haitoshi, ukipatikana na askari hauna driving license, hata kama umeendesha gari miaka 50 utafungwa tu. Kwa hiyo kuamini kwako bila ya matendo, bila ya kufuata vitabu haitusaidii sisi na haikusaidii wewe. 2:17 Yakobo.
Inasema mwalimu, vivyo hivyo naamini
Naam, vivyo hivyo na unaamini
isipokuwa ina matendo.
haina matendo,
Inasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo.
vivyo hivyo na imani. Umeanzia ngapi?
2:17 Yakobo.
Hebu anzia 16.
Inasema mwalimu 2:16, na mtu wa kwenu akawaambia, unendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Ndiyo. Twende. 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 Twende.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo
Vivyo hivyo imani bila matendo ishakufa.
imekufa nafsini mwake.
Twende.
Lakini mtu atasema,
Lakini mtu atasema,
wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
wewe unaye imani na mimi nina matendo.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Twende. Twende.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Unaona ndugu yangu, wewe waamini kwamba Mungu ni mmoja, wewe waamini kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, ni Mwokozi. Hiyo yote umeamini. Twende.
watenda vema.
Umefanya vizuri sana kuamini. Twende.
Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mashetani nao subiri, hata mashetani wanaamini na wanatetemeka. Kwa hiyo wewe kuamini bila mafunzo unakuwa sawasawa na Ibilisi. Maanake Ibilisi anaamini lakini makosa yake hana matendo. Haya, subiri kidogo, subiri dakika moja hapo.
Kwanza ngoja kidogo.
Ustadhi Yahya, mimi nimemfundisha kidogo, nikachukua maswali, akaniambia ameamini, nikaambia bila kuamini peke yake ni sawa na Ibilisi. Sasa njoo hapa muendeleze masomo haya.
Naomba
Dakika moja tu.
ni kibarua.
Nataka usalimie mwalimu wangu.
Lakini nilikuwa nataka kuambia aje, hapa kuna tofauti ya kuamini bila kujua maandiko na kuamini bila matendo.
Msalimie tu.
Kwa maana si ati vitendo ndio nimesema sijui, ile nimesema ni kuwa maandiko. Umeelewa?
Hujui maandiko.
Sio vitendo. Vitendo ni tofauti na maandiko.
Subiri, hujui maandiko.
Lakini sio vitendo.
Sasa
Hapa imeandikwaje? Bila vitendo.
subiri.
Imani bila vitendo. Sasa vitendo ni tofauti na maandiko.
Subiri. Sawa, nimesikia. Subiri.
Umeelewa?
Subiri.
Ndio.
Umesema hujui maandiko lakini vitendo unajua.
Sasa hiyo sasa nimesema.
Swali yangu ni moja. Swali yangu ni ngapi?
Mmoja.
Na unanijibu vile nimekuuliza, sawa eh? Haujui maandiko, unajua vitendo.
Ndio.
Je, vitendo umejuaje kama hujui maandiko? Unacheka? Usiangalie mwelekeo mwizi, nimekuuliza kama hujui maandiko kivipi hujui maandiko, umejuaje vitendo kama hujui maandiko?
Wajua vitendo ni kuwa uishi vyema na ndugu zako na kutokula haramu, waona? So hiyo ni kitu rahisi kila mtu anaweza fanya. Hata wewe kuwa kutenda vyema,
Wewe naona ni mfanya, wewe naona ni dereva wa bodaboda, sawa eh?
kutenda vyema.
Subiri. Naona ni dereva wa bodaboda, sawa eh?
Ndio hiyo.
Sasa tuseme mimi ni mteja. Nataka unipeleke section 3. Tumeelewana pesa.
Ndio hiyo.
Kabla hujapanda hiyo bodaboda kuweke kifunguo, mimi nikipanda niziambie wewe bodaboda nipeleke na haina dereva, itakwaje?
Kama hebu rudia.
Mimi nikipanda bodaboda wako bila dereva inipeleke section 3 itawezekana?
Haiwezekani.
Nyamaza, funga mdomo, mpatie macho nne nimsalamie.
Sawa, sasa ndipo mimi naondoka.
Sawa, masalam.
Nashukuru kwa wakati.
Sawa sawa, asante. Unaweza. Maana umefunzwa mengi hutaki kusikia. Lazima nikukanyange. Mimi naona baba yangu, kaka, habari gani bwana?
Mko salama?
Vipi hali?
Mko salama kabisa.
Dakika moja, nimeingia tu moja kwa moja mic, sijasalamia Waislamu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba Sheikh Abbas, wakati hii video unaedit baadaye, katika hii kidogo nitazungumza, naomba uweke na ukate, alafu uweke kwa ile mali page nyingine, maana ni message. Kaka, mambo?
Kwa salama.
Nilikuwa naona ukipoint point, hiyo ni lugha ya nyumbani nilikuwa naongea. Hata nikikasirika hii mimi naweza kufanya hilo lollipop ni monye monye na niende.
Naona umekasirika kwa sababu ya Mogadishu.
Kitu ya hiyo ujinga, sijakasirika kwa sababu ya Mogadishu. Nimekasirika kwa mjinga ambaye aliyo Mogadishu. Hiyo ni hiyo.
Ni sawa kumkasirika.
Nilikuwa naona kwa YouTube ya Abbas iliandikwa Yusufu leo ametulia tuli tuli. Hiyo siku ilikuwaje bana, umetulia? Si matusi na nini naanza, najua ulileta complaint kwa ofisi. Si tuko nani leo, lakini nisioniona Yusufu ametulia tuli tuli. Imekuwaje?
Sasa nauliza swali ama unaniuliza?
Uliza swali ambayo unataka.
Nauliza swali katika Qur'an sura ya pili.
Kwa hivyo wewe unauliza swali katika wapi?
Si nimempatia nafasi ni
Najua si ulisema unauliza Qur'an swali kutoka wapi?
sura ya pili ya Qur'ani aya 121.
Unauliza Qur'ani sio? Mwingine yeye alikuja akakwambia hapa nini? Haamini Qur'ani. Wao wenyewe wanagongana mlango kwa mlango. Soma mwalimu chap chap. Dakika 5 tumalize hiyo story niongee na Waislamu.
Inasema ni ile inasema hapa hivi.
Sasa
Wale katika ahli kitabu
wale katika kitabu safi, enda twende.
tuliwapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, bila shaka bila kupotoa tafsiri yake, wala kutoa hili au kutia lile, hao huamini hii Qur'ani wakasilimu.
Ningependa unifahamishe wale ambao tuliwapa kitabu, ambao kitabu hicho kinaitwa Taurati, Injili na Zaburi. Ukisoma sehemu nyingi sana waliopewa kitabu katika Qur'ani ni Wakristo na Wayahudi. Mimi nataka kufahamu, wakati Allah amepatia Wakristo na Wayahudi Taurati, Injili na Zaburi, Waislamu walikuwa wanasoma kitabu gani?
Uongo hiyo.
Uongo. Kwa hivyo nataka nisomee hii aya na uniambie hii ni Waislamu. Wale katika ahli kitabu, hawa ni Waislamu
Wale katika ahli kitabu ni Waislamu Sio Waislamu peke yao ahli kitabu.
tuliowapa kitabu Taurati. Nataka uniambie ni Waislamu. Hawa ni Waislamu.
Ahli kitabu sio Waislamu peke yao.
Aha. Sasa Mungu anapatia
Subiri, subiri. Wewe umesema Injili, Taurati na nini nyingine?
Sio nimesoma, sio nimesema.
Zaburi. Subiri, swali yako ulisema Zaburi, Taurati na Injili kama walipewa na Wayahudi na Wakristo, Waislamu walikuwa wanasoma kitabu gani? Si ndio hiyo ulikuwa unasema?
Nimeuliza, sio ati nimesema. Wale katika ile kitabu ni maneno ya Qur'ani. Tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile, hauamini hii Qur'ani wakasilimu. Hawa ambao walikuwa wamepewa kitabu wakisoma Qur'ani wanaamini na wanasilimu. Ndio mimi nauliza wewe, hawa waliopewa kitabu Taurati, Injili na Zaburi. Kwanza wacha nianze kwa sababu naona mahali umenipeleka, wacha nianze kwanza hapa.
Waislamu takbir.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa takbiri ya nini?
Waislamu takbir. Wacha ujanja, subiri.
Takbiri ya nini? Takbiri ya nini?
Abbas huyu amejua mahali, sijaongea.
Enda hapa mahali.
Amejua mahali mimi naenda.
Enda hapo.
Wewe ukakuja Taurati, Injili, Zaburi. Hapo si umesema hivyo?
Sio nimesema, nimesoma.
Umesoma.
Qur'ani nasema waliopewa kitabu.
Wewe ngoja. Ndio nasemanga saa zingine unapiganga nini? Swali yako ilikuwa wapi?
Nimekuuliza swali hapa, nimekusomea aya na wewe unasema nimesema.
Umenisomea ama ni swali unauliza?
Swali nauliza, waliopewa Taurati, Injili na Zaburi, wale ambao Allah aliwapatia Taurati, Zaburi na Injili, wakina nani?
Smart people. Wakina nani? Unataka kuuliza?
Ale kitabu, Wakristo na Wayahudi.
Unataka kuuliza hiyo?
Wakristo na Wayahudi
Wayahudi kwanza hawajapewa kitabu. For your information.
hawajapewa Qur'ani 6:150.
Hawajapewa kitabu. Twende.
56
Na ukikosa kuniambia Wayahudi wamepewa kitabu fulani ndio tutakosana. Twende.
6157, 6156 inasema, msije siku ya Kiyama mkasema hakika kitabu viliteremshiwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara, nasi tulikuwa hatuna habari za yale waliokuwa wakiyasoma.
Safi. Abbas.
Kuna watu hawakufahamu Mayahudi na Wakristo walikuwa wanasoma nini, kwa sababu hao ndio waliteremshiwa vitabu kwa mujibu wa Qur'ani. Hao ndio walipewa vitabu, Wakristo na Wayahudi. Wakristo na Wayahudi wakiwa wanasoma vitabu Taurati, Injili na Zaburi, Waislamu walikuwa wanaamini nini? Wanasoma nini? Walikuwa nchi gani?
Swali moja. Sawa, swali moja. Swali moja. Yusufu wewe ni msomi. Mala basi tu hapo hapo. Yusufu wewe ni msomi, sawa eh? Torati alipewa nani?
Sasa tuzungumzie haya yameandikwa hapa kwanza, tujadili mambo ambayo tumesoma kwa Qur'ani.
Wacha nakuuliza hii. Wow. Mwalimu, twende baruani 51 sijui ngapi?
Tusianze ilipewa nani.
Subiri. Twende baruani 51 sijui mwalimu ngapi? Because nakuuliza kiheshima, naona unaleta kichwa.
Yusufu na wewe naye.
Mimi sina. Mimi nishasema mimi sijui chochote.
Nani kwambia? Yeye ameambia nisome.
Always mimi nasemanga sijui kitu. Hata video ukiona hakuna siku mimi nimetangaza mimi ni Sheikh ama ni alim.
Hebu mwalimu huyu anaanza kulalamika.
Twende mwalimu. Mapema.
Akianza kulalamika ina maana tayari nyundo ishaanguka.
Ishaanguka.
Sasa vumilia. Haya. Wewe pia unakujua
Wewe umeuliza swali, tulia ujibie.
wale tuliowapa kitabu,
Wale tuliwapa kitabu ahlul kitab kabla yake wanakiamini hiki, na wanaposomewa wanasema tunaiamini.
ahlul kitab, kabla yake wanakiamini hiki, na wanaposomewa wanasema tunaiamini. Hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi.
Hakika hii haki inatoka kwa Mola wetu.
Hakika sisi
Hakika sisi kabla yake, kabla Quran, kabla yake tulikuwa.
kabla yake, kabla hii Quran, kabla yake tulikuwa ni Waislamu.
Mpe mic,
Soma hiyo hiyo kwa hii Qur'ani nyingine. Hii nyingine. Qur'ani ni mbili. Hiyo hiyo aya, the same verse kwa hii Qur'ani nyingine.
mpatie, mpe mic, mpe mic.
Haya haya, tunaenda ngapi?
Twende mwalimu.
Sijui
Huyu nani anaitwa nani?
huyu asitatize. Haya, inasema alladhina atainahumul kitabu min qablihi hum bihi yu'minun.
Twende hivyo hivyo, mpe mic. Saba. Msomee tafsiri yake.
Wacha tuichape kwanza kwa Kiarabu, sasa najua.
Anampenda mwalimu kutesa watu kama wanafunzi wake.
Wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaq min rabbina inna kunna min qablihi muslimin muslimin muslimin. Imebadilika.
Sasa tuko hapa. Tuko hapa.
Ulisema usomewe.
Ngoja kwanza.
Subiri. Jibu umepata hujapata?
Sasa hawa wanasema ngoja kwanza.
Jibu umepata hujapata? Ni ndio au la?
Situongee na wewe.
Hatuwezi ongea.
Tulia.
Hatuwezi tulia. Wewe mwenyewe ukaenda kinyozi, wewe mwenyewe ukaenda kinyozi, unataka kunyoa, unataka kunyolewa, unatulia.
Ongea, ongea, ongea.
Ukirukuruka wembe inakukata. Mwalimu chukua mic.
Kidogo, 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 kidogo.
Mwalimu chukua mic kidogo.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.